Mzigo unaitwa Her Brother's Best Friend. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngoma inaanza, kuna huyu mshikaji hapo anaitwa Elias. Alikuwa ameingia chumbani kwake huku akiwa na huzuni sana. Akafungua drawer akatoa barua, alafu akaanza kuisoma. Barua inasema kwamba ikiwa unasoma barua hii kwa muda huu, maana yake ni kuwa sipo mzima, yani nimefariki. Nimejaribu kupambana sana na kansa lakini haikusaidia. Ombi langu la mwisho kwako ni kuwa umlinde sana mdogo wangu Leila. Mpeleke shule ambayo nilikuwa nimemwahidi kuwa nitampeleka, lakini pia mchukue kule na kuishi ishi naye Abuja. Ni sehemu ambayo amekuwa akitamani kuishi kwa muda mrefu. So baada ya kusoma ile barua, huyo jamaa Elias akawa amekuja huku msibani, ameshuka pale kwenye gari yake akamwambia jamani, poleni sana. Huyo dada mweupe hapo ndo Leila mwenyewe sasa. Akamwambia poleni sana kwa kilichotokea na nimekuja hapa kutazama ikiwa kila kitu kipo sawa. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza pale, akawa ameingia mwenye nyumba akasema yeye, kwa hiyo pesa za kuzika watu mnazo, lakini hela yangu mimi ya kunipa kodi ya nyumba hamuna eh. Sasa hapa siondoki mpaka mnipe kodi yangu. So akawa analeta vurugu pale. Huyo Leila akawa anamwambia, saa nakuomba utupe muda kidogo, unaona tumefiwa hapa, kaka yangu amefariki. Akaambia mimi sitaki kusikia chochote, nimekuja hapa kuchukua pesa yangu na sitaondoka mpaka niipate. Sasa huyo Elias akamwambia, kwani hiyo pesa unaodai ni shilingi ngapi? Akamwambia nikiangalia hapa nilikuwa namdai mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ni kama na hela 500,000 hivi. So Elias akasogea naye pembeni, akamtumia pesa yake na landlord akashukuru, afa akaondoka. So baada ya hapo Elias akawa anamwambia huyo dada Leila ambaye amefiwa na kaka yake, ambaye huyo Elias yeye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, kwamba kuanzia sasa atahama hapo kwenye hiyo nyumba na ataenda kuishi na yeye. So tunaona huko akamchukua amemleta hapo nyumbani, akamwambia karibu, hiki ndio chumba chako, jisikie uko huru na kama kuna swala lolote ile ama jambo lolote unalihitaji niulize. Baadaye akampikia chakula, akamwambia karibu, kaa chini upate msosi kidogo. Akamwambia wewe unapika? Eh, mimi napika. Akamwambia Daniel bwana hajawahi kunipikia na muda wote ambao alikuwa akipika chakula chake kilikuwa kibaya sana. So acha nijaribu cha kwako nione kinafananaje. So akawa amekula pale. Alafu mwisho akamwambia kwa kesho nataka nikupeleke shule. Akamwambia shule? Eh. Akamwambia mbona umeshangaa sana? Ah, hamna, sikuwa nimefikiria tu kwamba itakuwa ni rahisi hivyo, yani kwa haraka hivi. Kwa hiyo ndio maana nimeshtuka, sikutegemea kwamba utakuwa wanipeleka shule. So baada pale kweli akamchukua akamwanzisha chuo. Siku hii tunamuona Elias yupo zake ofisini, ameingia rafiki yake Matthew. Akamwambia vipi bro, mbona haraka haraka hivyo unataka kuondoka? Akamwambia naondoka. Sasa mbona muda kutoka kazini bado? Akamwambia bwana naondoka, kuna mtu anataka nimuwahi kumchukua shuleni. Akamwambia ah, kwa hiyo unaenda kumchukua mwanamke shuleni, ushaanza kudate na watoto wadogo? Akamwambia hapana, kuna dogo naenda kumchukua ambaye naishi naye. Nani huyo? Akamwambia ni kama mdogo wangu hivi, yani dada yangu tu mdogo wa kike. Jamaa akamuuliza atakuwa ni mdogo wake Daniel? Akamwambia eh, naenda kumchukua. Akamwambia sasa muagize tu dereva akamchukue. Akamwambia hapana, nataka niende mwenyewe. Alafu yule ajui jui mji, kwa hiyo nataka nimpeleke akauone. Akamwambia hapo najua tu kutakuwa na kitu hapo katikati. Akamwambia hapana bwana, acha kufikiria hivyo. So baadaye kweli akaja akamchukua dada, akamtia kwenye gari kaondoka naye. Siku nyingine unamwona Elias yupo kwenye gari na mshikaji wake Matthew. Sasa huyu jamaa licha ya kwamba alikuwa amemwajiri kwenye kampuni, lakini alikuwa na rafiki yake sana. So alikuwa anamtania. So hapo anamuuliza hivi, niambie young princess wetu anaendeleaje? Akamwambia anaendelea vizuri. Anaitwa Leila? Eh, Leila. Ana miaka mingapi kwani? Ah, yule ana miaka 22. Ah, okay, kama ni miaka 22, wewe una miaka kama 30 31. Kwa hiyo hapo mmepishana kama miaka 9 10 hivi. So mbaya. Kama ukiniuliza mimi naweza nikwambia tu mdeti, hakuna shida. Akamwambia bro, hebu acha masuala yako bwana. Tunarudi hapo shule tunamuona huyo Leila akiwa anatoka zake hapo kwenye library ya chuo. Kuna huyo mshikaji anaitwa Kevin akawa amemtokea, anaambia vipi? Akamwambia salama. Akamwambia bwana, mimi natokea darasa la masuala ya biashara biashara. Kwa hiyo nimekuwa nikipata shida sana na pati fulani hivi kwenye masomo yangu na nimesikia wewe ni bingwa wa hesabu. Kwa hiyo nataka unifundishe fundishe, kama kuna uwezekano tujenge urafiki, mwisho wa siku tuwe tunafundishana fundishana. So akamwambia sawa, lakini itachukua muda mpaka kuelewa. Siku hiyo tunamuona Elias akiwa nyumbani kwake hapo amemletea zawadi dada, ameingia na mabegi kibao. Baada ya kuingia akaweka pale, akachukua simu ya dada akamwambia hii simu ndio simu unayoitumia? Akamwambia eh, ndio hiyo hiyo. Akamwambia hii simu inafanya kazi kweli? Akamwambia inafanya kazi. Sasa hii unafanyaje assignment zako za chuoni? Ukiamua labda kutaka kudownload material unafanyaje? Akamwambia ndio wewe bwana, mimi inanisaidia. Basi sawa, hizi zawadi zote ni kwa ajili yangu? Akamwambia ni kwa ajili yako. Jamaa akamwambia eh, ni kwa ajili yako. Akawa amefurahi sana pale, akaenda akamkumbatia mshikaji akamwambia hamna bwana, mbona unakuwa sio excited, ni vitu vidogo sana. Nakushukuru tu sana, yani nimefurahi, yani sijui hata nisemaje, yani vitu hivi mimi nilikuwa navitamani kwa muda mrefu, hizi nguo nguo za gharama gharama. Kadada akawa kimefurahi sana hapa. Jamaa amerudi ndani hapo, amepokea simu ya Matthew. Matthew anamuuliza vipi, anaendeleaje yule? Akamwambia Matthew, nilishakwambia kwamba mimi nimetoka kumchukua tu shule nikamrudisha nyumbani, sijafanya naye chochote, na ushaanza kunihisi kwamba mimi natoka na ule dada. Hebu angalia hata umri yani, unamuona kabisa yule ni kama mdogo wangu wa mwisho kabisa, nawezaje mimi kudate naye yule? Akaambia ah, basi nimekuelewa driver wa mwaka, lakini kuna kitu hapo najua tu kinaendelea. Akaambia hapa naacha bana mambo, nakata simu, usiku mwema. So mshikaji wake alikuwa anamtizi sana, anamtania sana kuhusiana na huyo dada. Na tunarudi huku ndani tunamuona huyo Leila yupo ndani hapa anamfikiria, anasema yeye jamani, yule kaka kila siku amekuwa hivi hivi, yani hata siku moja yeye kubadilika, tangu tupo watoto mambo yake ndo amekuwa ya haya. Sasa hapo akawa anakumbuka kumbukumbu za utoto, ni kwamba hao walikuwa wote pamoja, kaka yake pamoja na huyo mshikaji Elias walikuwa Ni marafiki, ni best friend kabisa. Kuna siku hapo alikuwa anataka kwenda shule, akawa anamwambia kaka yake, nisaidie begi langu limekuwa zito sana. Akasema hilo begi beba mwenyewe, lakini huyo Elias akamsaidia. So huyo dogo alikuwa akimpenda mshikaji kwa muda mrefu sana tangu wapo wadogo kipindi hiko, na hapo tayari ameshaanza kugenerate feeling na yeye kwa mambo ambayo mshikaji amekuwa akimfanyia kidogo kidogo. Yani hapa tunamwona Leila yupo zake shuleni, tunamuona huyo mshikaji Kevin alikuwa anamkimbilia, akaambia ah, jamani nimechoka sana, nimekimbilia kwa muda mrefu sana. Akaambia nimekuja hapa kusema tu asante, yani ulivyonisaidia siku ile nimefanya vizuri sana kwenye masomo yangu na hata lecture amenisifia. Kwa hiyo nafikiria kukupa zawadi, naweza nikakutoa lunch labda tu tukale mahali. Akamwambia it's okay, twende tu, kwa sababu hiyo ni kazi ya mikono yangu na akili yangu, kwa hiyo inabidi unilipe, kwa sababu huwezi kunilipa pesa, lakini nipeleke kwenye restaurant ambayo itakuwa ina vyakula vizuri sana. So akamchukua akamtoa date, akampeleka kwenye restaurant kwa ajili ya kula. Sasa hapo tunamuona Elia pamoja na Matthew wanazungumza kwenye mgahawa hapo, anaambia nimekosa kikao, wameondoka bwana. Umewambiaje sasa? Umewambia nina dharura gani? Akaambia nimewambia kwamba ulikuwa unaumwa. Naumwa hapo jambo zuri umefanya. Akaambia nimewambia unaumwa kuharisha, yani ulikuwa unaharisha. Akaambia mwanangu kuwa serious kidogo. Sasa wakati tunaendelea hapo anataniana, ghafla akaona Leila anaingia na huyo jamaa Kevin, akawa ameshangaa hivi, amewatolea macho. Akaambia mshikaji wake Matthew, akaambia usipinduke, muda huu unavyozungumza nyuma yako hapo kwenye meza kule Leila yupo ndani hapa, yupo na mwanaume mwingine. Jamaa akapinduka kaanza, akaambia nimekwambia usipinduke, mbona unapinduka sasa? Akaambia sasa wewe uende hata kuambia hai, nenda kawasalimia. Akaambia hapana, sitaki Leila nione, sitaki kabisa Leila nione, sitaki kwa interact mambo yao. So jamaa yake akawa anatazama, yani akawa anaharibu kabisa picha. Sasa muda ule Kevin na akawa anawatazama, anashangaa watu mbona wanatazama sana. Mwisho wa siku yeye Elia akasema mimi naondoka bana, sitaki kukaa hapa tena, hapa nishakuwa sipo comfortable. Siku hiyo tunamuona Elias yupo zake anatoka mazoezini, nje hapo anamkuta Kevin amepaki gari. Sasa anaingia ndani hapo anakutana na Leila, anaambia vipi, mbona unakimbia kimbia hivyo? Akamwambia nilikuwa nimesahau vitu vyangu ndani hivi, kuna makaratasi haya. Akamwambia okay, leo unaonekana kuwa umependeza, unaonekana kuwa umependeza sana. Akamwambia basi kama vipi, ngoja acha nikakoge haraka ndani nikajimwagie maji alafu nikupeleke shule. Akamwambia hamna shida, rafiki yangu yupo nje pale ananisubiria, kwa atanipeleka yeye, usipate tabu ya kunipeleka. Kwa jamaa kusema kitu akawa tu ameshangaa. Yupo hapo na rafiki yake Matthew anakula, lakini kijiko akiendi mdomoni. Akamwambia mwanangu, mbona hauli? Akamwambia hivi unafikiria mimi labda ni mzee sana, yani umri umeenda? Jamaa akamwangalia akamwambia unasema kwamba umri wako umeenda kivipi? Mbona sikuelewi? Kwa nini unaanza kuuliza maswali ya eneo? Akamwambia nataka tu nijue, yani unavyoniona mimi labda nimeonekana kuwa ngozi yangu imekunjana kunjana sana, niambie. Akamwambia nataka nikuulize kitu, kwa nini umeanza kujifanyia evaluation, yani kujifanyia tathmini, sijui wewe ni mzee sana, nini ambacho kinafanya uniulize hivyo vitu? Nataka tu nijue. Jamaa hakujibu, lakini ile swala la kumuona Leila akiwa na ule mshikaji Kevin ilikuwa linamchanganya sana, yani yeye mwenyewe pia moyoni tayari alishaanza kumpenda dogo. So Leila hapo ndo alikuwa anarudi sasa, ameshushwa hapo na mshikaji Kevin, akamwambia siwezi kuruhusu kuondoka hivi hivi bwana, acha nikushike hata mkono. Akamwambia kwa hiyo wewe unifanya gentleman sana. Akamwambia mimi ni gentleman. Kwa akambusu pia pale, alafu akamwambia good night Leila, akamwambia good night pia. So wameachana pale, jamaa anashuhudia kila kitu. Baadaye sasa amemkuta hapo Leila yupo zake sebuleni amelala, alikuwa anajisomea mpaka usingizi umempitia, akamnyanyua akampeleka kitandani. Asubuhi anaamka anaambia good morning, vipi? Salama salama kabisa. Anambia jana usiku nilikuwa nimelala pale kwenye coach, sijajua kama nilienda mwenyewe kitandani. Vipi, ulininyanyua au ilikuwaje? Akamwambia nilikusaidia kunyanyua, nilikupeleka kule. Akamwambia okay sawa. Akamwambia vipi, nikupe ride nikupeleke shule? Akasema hapana, kuna mtu ananisubiria tayari hapo nje, rafiki yangu, so huna haja ya kunipeleka. Asa amefika hapo chuo amekutana na Kevin. Kevin anaambia kwamba kuna sehemu nataka tuende, kuna party Jumapili hii, kwa hiyo kama utakuwa free itakuwa ni vizuri sana tukienda hapo. Akaambia party? Akamwambia sina uhakika kama nitaenda kwenye hiyo party yako kwa sababu tayari na mipango mingine kwa wiki. Akaambia mipango gani inashinda party ambazo kuna chakula cha bure, kuna vinywaji vya bure, twende bwana. Akaambia nitafikiria, lakini sidhani kama nitameki. So hapo muda mwingine tunamuona Eliasi pamoja na dada hapo Leila wapo zao kwenye ukumbi wa sinema ambao ulikuwa ni humo humo ndani ya mjengo wa Eliasi. So wanaangalia sinema huku wanapiga popcorn zao, maisha yanaendelea. Wakati mwingine tunamuona Elias yupo zake na mshikaji wake hapo Matthew, anakaa anamuelezea, yani unajua yule mtoto ana kitu hivi kwenye macho yake, yani akiniangalia huwa anajisikia raha fulani hivi. Akaambia inaonekana kabisa, na wewe ukiwa unamwangalia uso wako unaonesha kabisa kuwa unampenda. Akaambia unafikiria hivyo? Akaambia lakini mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano naye kwa sababu ule ni mdogo sana, tumepishana karibia miaka 10. Akaambia wewe bwana wewe, miaka tu ni namba, namba unajua ni kama 1 2 3 4 5, zisikusumbue hizo, una haja ya kuangalia miaka sio na nini. Nikwambie kitu, Leila yule ni Gen Z, lakini wewe upo kwenye millennium hapo, kwa hiyo hamjapishana sana kimiaka. Nataka nikupe plan. Hatukuambiwa ni plan gani ambayo mshikaji amempa. Baadaye tunaonyeshwa huku Elias amekuja kumchukua dada shule, amuingiza kwenye Range Rover hapo, yule Range Rover Sport hiyo sijui ni kitu gani jamani. Haya, akampeleka sehemu fulani hivi, wanakula huku wanazungumza. Dada akawa anasema unajua nimemiss sana maisha ya utoto. Akamwambia hata mimi pia nimemiss. Akamwambia kweli? Kweli kabisa. Leila akawa anasema unajua kipindi kile cha utoto nilikuwa na mwanaume ambaye nampenda sana, yani ilikuwa ni Najisikia vizuri. Akaambia ni crush. Crush gani wewe ambao ulikuwa unampenda? Ni movie star labda ama ni msanii wa maigizo? Akaambia hapana, sio msanii wa maigizo, ni mtu halisi kabisa ambaye kweli naweza nikaingia naye kwenye mahusiano. Akaambia ana kitu fulani hivi kwenye tabasamu lake akikuangalia, na hadi sasa yupo, ila sasa changamoto ni kwamba amekuwa tu haonyeshi ama hatambui kama nampenda, yani hajashtuka, sijui niseme hivyo, hata sijui, lakini huyo mtu yupo na ni real kabisa. Kuna kitu tu ambacho kinanitafuna moyoni, nikimtazama huwa najihisi hata kusahau kile ambacho nilichokuwa nataka niongee. So mshikaji akamsikiliza akaambia, ah, basi kama ni mtu kweli ambaye yupo around anampoteza mtu sahihi sana, yani pia huyo mwanaume atakuwa na bahati. Dada akasema unafikiri hivyo? Eh, kweli atakuwa na bahati. Sasa siku hiyo hapo wapo anapika pika hapo, dada alikuwa anakalangiza kalangiza, kama amemuuliza Elias swali, kaambia hivi, niambie, kipindi kile cha utoto ulikuwa karibu sana na sisi, alikuwa ni rafiki yako sana kaka yangu Daniel, lakini ghafla ulitoweka ukaondoka kabisa, na ikachukua miaka mingi mpaka kuja kukuona tena, yaani nilikuwa hata nimekusahau. Niambie ulienda wapi wakati ule? Jamaa akasema nilienda tu kutafuta maisha. Kipindi kile kulikuwa na scholarship ambayo mimi niliapply, lakini kaka yako hakuwa ameapply. So nilivyo apply nikafanikiwa kuchaguliwa, nikaenda nje ya nchi kusoma na huko nikafanya kazi, na wakati nipo kule sikuwa na mawasiliano na mtu yoyote wa Nigeria kwa sababu nilitaka ni focus na masomo yangu na maisha yangu. Daila akamuuliza kaka yangu hakuwa amechagua ama hakuwa ameomba hiyo scholarship kwa sababu gani? Akasema the only reason, sababu pekee ambayo ilimfanya brother yako asiombe scholarship ni wewe, haukuwa na mtu wa kukaa naye na wewe ndio ulikuwa unamtegemea yeye kwa kila kitu, kwa angeondoka maisha yako angekuwa ya tabu. Sasa dada baada ya kuambiwa vile kwamba kaka yake alisacrifice ndoto zake kwa ajili yake, kile kitu ikawa kimemkumbusha msiba wa kaka yake, kimempa maumivu sana. So pale akawa machozi yanamtoka, alafu akaondoka. Baadaye akaenda kuvaa, alafu akamwambia Elias, mimi natoka, nataka niende kurefresh kidogo. So akawa ameenda kwenye party ile ambayo alialikwa na Kevin. Fika kwenye party hapo, Kevin anataka kumfanyia vitu vya ajabu, anamwambia unajua nini, yani kila siku unajua kwamba mimi nakupenda Leila, na unafahamu hilo, najua kabisa wewe unanipenda, kwa nini unajifanya kuwa mtu fulani hivi, hutaki kuongea na mimi, hutaki kunipa ninachokihitaji? So mshikaji alikuwa anaomba mambo, alikuwa anachamba sana umbea. So baada ya pale dada akamwambia hebu niache, nani akwambia umekuja hapa kwa ajili ya mambo hayo, usinifanyie hivyo bana. So mshikaji akawa anamshikashika akamwambia stop, acha. Dada baada ya kuona aeleweki akatoka nje ya huo ukumbi. So ametoka nje hapo, anaambia we subiria, mbona unakuwa hivyo? Akaambia toka hapa, sitaki, wewe umelewa, nenda ndani, sitaki kuongea na wewe. Akaambia mimi nipo drunk, yani mimi nimelewa, mimi sijalewa nakwambia. Akamwacha pale akaondoka. Dada kwa sababu hakuwa na usafiri, so aliloa na mvua mpaka anafanikiwa kufika jengoni kwa Elia. Amefika hapo ameloa chapa chapa, jamaa akamkumbatia akampeleka ndani. Dada akaenda kuoga, akabadilisha nguo, alafu baadaye akamletea chai, akamkumbatia pale, akamwambia unajua leo umeniogopesha sana ulivyokuja nyumbani, nilijua labda kuna kitu kibaya kimekukuta. Akamwambia hapana, lakini kwa muda huu utakuwa sawa, upo salama kwenye mikono yangu. Asubuhi ya siku hiyo Elias ameandaa breakfast ya nguvu kabisa pale, alafu akampelekea kitandani. Dada akasema wow, lakini ukutakiwa kufanya hivi. Akaambiwa hapana, wiki hii umekuwa ukipitia vitu vingi sana, so nilikuwa nahitaji kukufanya usmile kidogo. Akamwambia lakini umekuwa ukifanya zaidi, umefanya ziada sana, so unajisikia kidogo kama nina deni kwako. Akaambia Elias, kuhusiana na jana usiku. Akaambia hapana, useme kitu, kila kitu kipo sawa, mimi nilishayapotezea yale, upo salama sasa. Tunarudi ofisini hapo, Matthew anaingia, anamuita Elias, mbona unasmaili sana? Mshikaji hayupo kabisa pale, ameganda yani, mawazo yapo mbali kabisa. Anamuita Elias mpaka akapiga meza, akamwambia Elias, vipi mwanangu, nimekuja muda mrefu hapa. Akamwambia bro, mbona hujagonga mlango sasa wakati unaingia? Unajua mimi bosi wako wewe, hebu kuwa na heshima kidogo, nitadili na wewe. Akamwambia bwana wewe niache bwana wewe, nimekuona hapo ukiwa unasmaili kwa muda mrefu, vipi mambo yameenda vizuri au? Dada ameshakubali umwambie ukweli. Akamwambia mambo gani bana, wewe mwanaume yoyote akiwa na furaha akiwa na tabasamu basi ni kwa sababu ya mwanamke? Hapana bwana, nimekuwa tu na asubuhi nzuri ndio maana umeniona nikiwa na furaha furaha. Akamwambia okay, na siku nyingine ukiwa unaingia ofisini kwangu basi huwa unagonga mlango, usiingie tu kama unaingia chooni. Baada ya pale tunaona mshikaji akawa anaspendi sana time na dada, wapo hapo kwenye yacht wenyewe wanapiga vinywaji katikati ya bahari, umbea unachambwa sana hapo jamani. Bado hawajaingia kwenye mahusiano, don't take me wrong, lakini walikuwa tayari washaanza kufling fling hivi kwa namna fulani. Hii ni bahari au ziwa? Jui. Hapo tunaona wameenda kwenye michezo fulani hivi ya wanaita nini hizo bounce au, ili mradi tu kuweza kufurahia maisha, kufurahia uumbaji wa Mungu. Wakati mwingine wakawa wameenda baharini usiku wa manane, wapo hapo wanachezea chezea maji ili wakumbwe na majini ndio watakoma. Haya, sasa siku hiyo dada alikuwa anaenda chumbani kwa Elia ama Elias. Sasa Elia alikuwa yupo zake chooni anakoga. Baada ya kuingia pale akasema, huyo nani kaingia chumbani kwangu? Eh, nani huyo? Dada akawa ameona ile barua ambayo kaka yake alimwandikia huyo mshikaji Elias. So akaichukua akaenda nayo sebuleni akawa ameisoma. Baada ya kuisoma akawa amelia sana. So mshikaji anatoka chooni ndo anamkuta dada ameshamaliza kuisoma au anamalizia kuisoma. So akakaa chini pale. Dada akamwambia, kwa hiyo muda wote ulikuwa ukinijali, ukinikea, mambo yote hayakuwa na uhalisia. Ulifanya hivi ili Kutimiza ndoto za Daniel, ili kutimiza ndoto za kaka yangu. Umenifanya ni fall kwako, nikupende, lakini nimegundua kwamba kwenye hii barua kila kitu ambacho kaka yangu alikwambia ndicho ambacho umenifanyia. Kwa kweli umenidisappoint sana na feel kuwa ni mpumbavu. Sikuwa nimezania kwamba ulikuwa ni uongo wote ambao ulikuwa ukinifanyia. Jamaa akaambia subiri basi, nataka nikwambie kitu. Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Akaambia nisikilize. Kweli mara ya kwanza nilikuwa nahitaji nikuchukue niishi na wewe kama mdogo wangu, lakini ndani ya moyo wangu hilo jambo lilikuwa linajikataa lenyewe, sikuwa naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nilijikuta naanza kukupenda feeling na wewe, moyo wangu unakuhitaji sana, sikuwa naweza kukuchukulia kama dada yangu, nilikuwa nahitaji uingie kwenye maisha yangu. Akaambia moyo wako unanihitaji? Akaambia eh, moyo wangu unakuhitaji, nakupenda, nakupenda Leila, na ninafahamu kuwa unafahamu nakupenda, niruhusu tuingie kwenye mahusiano. So mshikaji akachamba sana ombea pale, maneno ya kumtoa nyoka pangoni, halina kificho penzi liingiapo, mwenye mapenzi yaoni ingawa nayo macho. Bwana Shaban Robert aliimba. So baadaye tunamuona dada Leila amekuja kaburini kwa kaka yake, anamwambia Daniel, nimekumisi sana, natamani kama ungekuwa hapa muda huu, lakini haupo, siwezi kukuamsha ulipolala, ila jua tu moyo wangu bado upo na wewe. Najua unanisikia, ila huwezi kunijibu, huwezi kunishika, lakini ukweli ni kwamba nimekumisi kaka yangu. Wewe ndo mtu pekee, ndugu yangu pekee ambaye nilikuwa naye kwenye hii dunia. Baba na mama wote wameshafariki, lakini wewe ndio ambaye ulikuwepo na mimi muda wote. So baada ya kuongea sana, baada ya kumong sana pale kwenye kaburi la kaka yake, akawa ameondoka, amekutana na mshikaji hapo, akamchukua amempeleka sehemu fulani hivi juu kuangalia view, wanaangalia mji wa Abuja ulivyo. Akaambia unajua, nilikuwa natamani kukwambia ama nilikuwa najisikia kukupenda kwa muda mrefu sana. Akaambia hata mimi pia nilikuwa natamani hivyo hivyo. Jamaa akawa anajibu, lakini sikuwa najua namna gani ya kukwambia, nilikuwa pengine nahofia labda kukupoteza. Dada akamwambia lakini ai, si tungeambiana tu kweli kipindi kile kwamba tunapendana, yaani sijui tulikuwa tunafikiria nini. Akaambia nafikiri tulikuwa tunaogopa labda tukiambiana kuwa tunapendana huenda mmoja wetu hayupo tayari, kwa hiyo tungepoteza hata huu ukaribu wa kama kaka na dada ambao tulikuwa nao. Dada akasema kweli, naona kabisa kuna point hapo. Leila akasema unajua, kwa muda mrefu sana mimi nilikuwa nakupenda, hata kaka yangu Daniel alikuwa anafahamu kuwa nakupenda, hata kipindi kile tupo watoto nilikupenda sana, lakini hata pia sasa nakupenda pia, kwa hiyo upendo wangu kwako haujawahi kupungua. Akaambia nafahamu hilo, hata mimi pia nakupenda, nimekuwa nikikupenda kimya kimya, yani kwa siri bila kumwambia mtu yoyote, lakini ukweli moyo wangu ulikuwa unazungumza mengi sana. So baada ya pale wakawa wameshikana mikono, wanatazamana, tayari penzi lishakuwa paja, penzi lipo lele lele, na maisha mengine akawa yameendelea. So wawili hao mwanzo mapenzi yao ulianzia hapo ama uliendelea kuanzia hapo baada ya kuwa wakitamaniana kwa muda mrefu sana. Mzigo ulikuwa unaitwa Her Brother's Best Friend. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.